Za kitaifa tunaelezwa kampuni inayoendesha mradi wa mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam UDART imetangaza kusitisha huduma hiyo kesho kwa mabasi yanayokwenda Kariakoo Gerezani pekee kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 7 mchana ili kupisha shughuli za uzinduzi rasmi wa mradi huo. Mradi huo utazinduliwa rasmi na Rais Dr. John Magufuli katika kituo cha mabasi hayo Gerezani. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, meneja uhusiano UDART Deus Bugaywa amesema kuanzia saa 4 mabasi yote ya Gerezani kituo cha mwisho kitakuwa ni Faya na kupitiliza moja kwa moja hadi Kivukoni, kisha kurudi tena Faya kwa ajili ya kuchukua abiria na kuendelea kuwasambaza katika maeneo yao. Aidha, ametoa wito kwa watumiaji wa usafiri huo kuhakikisha wanazingatia muda huo, huku akiomba radhi kwa usumbufu utakaojitokeza.
Mabasi yetu hayawezi napoingia Kariakoo kutoka Faya halina sehemu ya kugeuka isipokuwa Gerezani. Kwa hiyo ungeweza kusema kwamba abiria ateremke Msimbazi, lakini hakuna namna ya kugeuza gari pale. Ndio tukasema vituo vya Msimbazi A na B pamoja na Gerezani vitaathirika kwa muda huo ili kupisha shughuli ya uzinduzi, na baada ya uzinduzi ratiba zitaendelea kama kawaida, lakini ratiba kuna njia zingine, na asubuhi ya saa 1 mpaka saa 4 itakapofika huduma zitakuwa zinakuja kama kawaida Kariakoo. Kwa hiyo kwa hizo saa 3 tutapisha shughuli hiyo kwa ajili ya shughuli hiyo ya uzinduzi.
Wakati huo huo, Bugaywa ametumia fursa hiyo kuwataka watumiaji wa usafiri huo hususan wanafunzi kuheshimu na kufuata taratibu za mabasi hayo ili kuufanya usafiri huo uendelee kuwa wa kistaarabu kama ulivyokusudiwa.
Ni muhimu pia kwamba watumiaji wa mfumo huu hasa wanafunzi na watoto wa shule wanapokuwa kwenye mfumo huu, kwanza waheshimu watu wazima wanaokuwemo mle, lakini pia waonyeshe pia ustaarabu wa ukomavu ule, badala ya vurugu zile kulazimisha kukaa sehemu ambazo haziruhusiwi na kufanya vurugu ambazo hazitakiwi kwenye mfumo wa usafiri katika hali ambayo tunaitarajia tuna usafiri wa kisasa.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.